Yes, it's a new day, new chapter, ukurasa mpya wenye furaha tele. Mimi ni mwasilishaji wako naitwa Method Charles, karibu sana kwenye pazia hili la Gospel News. Na leo katika Gospel News bwana, nimekuletea taarifa kuhusiana na mwimbaji kutoka nchini Tanzania anaitwa Imma Kuleba, lakini kwa sasa hivi yupo South Africa na amekuwa akijihusisha zaidi na uimbaji wa nyimbo za Injili. Of course najua unatamani sana kuweza kufahamu story kutoka kwake, kitu gani ambacho anacho au kitu gani ambacho mimi nimemuuliza. Swali la kwanza, Imma Kuleba, wewe ni mwimbaji wa gospel ambaye unafanya vizuri sana hivi sasa kupitia wimbo wako wa Nabembea, moja ya nyimbo ambazo zinahiti sana kwa hapa nchini Tanzania. Nataka uniambie, katika tuzo ya Maranatha African Continental Awards umechaguliwa katika kipengele gani na ni kwa namna gani wadau wako wa muziki kutoka nchini Tanzania wanaweza kukupigia kura?
Kwenye Maranatha wameni nominate kwenye Breakthrough Male of the Year, na nafikiri itakuwa poa sana ndugu zangu wa Tanzania kama utaingia kwenye Instagram page yangu ima/kuleba/bushiri, kwenye bio yangu pale nimeweka linki, and then ukiclick link na kupeleka moja kwa moja pale unatupia vote yako. Mwisho wa siku kombe linarudi nyumbani, so sifa na utukufu na kwa Baba mzee.
Katika video yako ya Nabembea watu wamekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na mavazi ambayo yametumika katika hiyo video, hasa lile vazi ambalo amelitumia yule dada ambaye ameimba kiitikio. Labda kwa upande wako wewe unaamini nini katika mavazi yanapokuwa yanatumika ili kuweza kuwasilisha ujumbe kwa hadhira pale video inapokuwa inatolewa na mwimbaji wa gospel?
Oh, kwanza nashukuru aisee kwa sababu ina rotation nzuri na inawabariki watu. Ukiona hivyo kuna jambo linakuwa liko ndani ambalo ni nzuri ambao watu wanapokea. Na kitu kingine, Bembea ni nyimbo ambayo tumeitoa kwenye kundi ambalo nimelitengeneza mimi nikiwa na nimekusanya mataifa matatu kwa pamoja. Kuna Tanzania ambapo mimi ndo ninapotokea, ndo nyumbani ardhi mama. Obi Christ anatokea Namibia, KG anatokea South Africa. So nafikiri hapo jambo kubwa na zuri ni mataifa matatu yaliyokusanyika kwa pamoja, na wote kwa pamoja tunanyanyua sauti zetu kwa kumsifu Mungu, na tunafikisha ujumbe huu kwa hadhira, tunafikisha ujumbe huu kwa jamii, kana kwamba watu wote tukawa kwenye vibe ambayo iko na mfumo chanya. Na kwenye mavazi sijaona tatizo, kila kitu nafikiri kiko proper. Na kitu kingine ambacho hutakiwi kusahau ni tamaduni za mataifa matatu zimekusanyika kwa pamoja. So tumejitahidi kuchuja na kupata kitu ambacho kinafaa na kilichopatikana ndo kile. Na kwenye upande wa mavazi nafikiri sana ndugu zangu wa Kristo, sometime tupite pite hata kwenye Bible tuperuzi peruzi kule, kuna mitaa mingi sana. Kuna mtaa mmoja unaitwa Yohana. Kwenye ule mtaa wa Yohana ule kuna kijiji fulani hivi, nafikiri ni kijiji namba 4, and then ukiingia kwenye mstari wa 23, mstari wa 24 mpaka wa 25 kuna kodi utaipata mle.
Imma Kuleba, wewe ungekuwa sio mwimbaji, unaamini ungekuwa nani?
We jamaa, hayo maswali yako ya kipalianda wewe. E bana mwanangu, mimi mkonki mpalianda goliantao. Mimi mwanangu ningekupo somo na mziki, kusema ukweli kitu ninachokipenda. Mimi napenda sana miambakati mwanangu, mipanchi panchi naipenda kweli. Mimi nafikiri ningekuwa bonge moja la bondia, ningekuwa nazigonga ngumi za hatari. Kwenye hiki kizazi nafikiri mimi ningekuwa mchanganyiko wa Mayweather pamoja na Mike Tyson. So kina Deontay angekuwa wanapata tabu sana, tia sana ngumi za hatari. Kina Mike Grogan yao. Noma noma mzee baba.
Wimbo wa Nabembea tukianzia audio na video ni moja ya nyimbo ambazo umeanza nazo vizuri sana kwa mwaka 2020. Lakini tuambie malengo yako kwa mwaka 2020 ni nini hasa? Hasa tukiangalia sasa hivi upo South Africa, lakini vile vile umekuwa ukiendelea kufanya gospel, kuendelea kuinjilisha injili kwa kutumia uimbaji.
Ya ubongo wangu ni mpana mzee baba, na siku zote na kuaga na mchezo mkubwa na kuaga sina mipaka. So Mungu aliniambia nifanye injili. Mimi nilikuwa tu nimetoka zangu mtaani mwanangu, na kama unajua historia yangu vizuri, I was addicted with drugs. So mimi nilivyokuja huku maisha yangu yote nikawa nimededicate kwa Mungu, na vitu vingi ambavyo nilikuwa navyo nikajikuta Mungu anaviconvert tu. So kwa sasa hivi huku South Africa nina cloth line kubwa inaitwa Jesus Power, na nyingine inaitwa Mr. God, na zote hizi nazisukuma kwa ukubwa na upana mkubwa zaidi. Ukiingia kwenye Instagram yangu Imma Kuleba Bushiri utakutana na vitu vingi, ama ukiandika Jesus Power na page yake ya mavazi na kofia Na t-shirts, na hoods, na viatu. I think I got each and everything, bro. Socks, boxer, everything is there. Na tunajitahidi kuvisogeza kwenye ukubwa zaidi kwa sababu ni muda ambao kila kitu nafikiri kwa upande wangu mimi natakiwa tu nihubiri Injili. So nimetumia mavazi ama fashion ikiwa ni njia mojawapo ya kuhubiri Injili kwa watu ambao ni Wakristo, kwa watu ambao wanampenda Mungu, wanampenda Kristo, kuliko kuvaa mabrand mengine ambayo hatuelewi hata nyuma yake yana nguvu gani. I think it's so better now tukapush katalogi zetu wenyewe, tukavaa brand zetu wenyewe ambazo tunajua ziko na holiness. Alafu vile vile mi ni mechanic mwanangu, full mechanics. So mi maspana yananitoka mwanzo mwisho. Unajua huko kuna maspare spare. Unajua mi mwenyewe vile vile mfanya biashara, tarumbeta mingi sana mzee wakati. So tunajiongeza hivyo hivyo, vitu vingi vinafanyika mzee baba. Magurudumu ni mengi katika engo zote na kona zote nilizokuambia, kila kimoja kinafanyika kwenye kati yake.
Imma Kuleba, tunafahamu wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania, lakini kwa sasa upo South Africa na unaendelea kufanya vizuri tu shughuli zako mbalimbali. Unadhani kila mtu angekuwa wewe dunia ingekuwaje?
Da we mwanangu, maswali yako ya kipalianda kweli mzee baba, haleluya. Bana, kwenye ulimwengu kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama kila mmoja aliyoko kwenye ulimwengu angekuwepo mimi, ingekuwepo ni dunia ya upendo, ingekuwa ni dunia ya furaha, ingekuwepo ni dunia ya amani, ingekuwepo ni dunia ya umoja. Alafu pia ingekuwa ni dunia fulani ambayo inacheko na tabasamu muda wote. So kwa namna nyingine naamini ingekuwa ni dunia yenye maisha marefu, yaani wanadamu ambao wangekuwa kwenye ulimwengu wangekuwa na maisha marefu sana. Alafu kila kitu kingekuwa proper, alafu kila kitu kingekuwa shwari, alafu kila mmoja angekuwa ni mtu mzuri kwa mwenzake.
Unaamini kitu gani wewe unacho na wengine hawana, hasa kwenye tasnia ya muziki wa Injili, lakini katika haya maisha ya kawaida ambayo tuendelea kuyaishi ya wokovu?
Nimekupata vizuri sana. Kitu ambacho mi naamini ninacho afu watu wengi hawana. Bra, kitu cha kwanza mi mwanangu nimebarikiwa na Mungu. Naamini hivyo. Alafu naamini Mungu amenipaka mafuta man. Amenipa upako mzee baba. Na kitu kingine ambacho mi nacho afu watu wengi hawana. Mwanangu mi siogopagi mzee, unajua eh? Mi sijuagi kuogopa eh? Alafu mwanangu mi sirudigi nyuma, mi nasonga mbele mwanangu. Mi sikaagi chini mwanangu, mi nasimamaga unajua eh? Alafu mwanangu, kitu kingine ambacho nacho naamini watu wengi hawana. Narudia tena. Kwenye Bible nafikiri Mungu amesema, ametuambia more than 100 times. Mwanangu mi siogopi mzee. Mi siogopi yani. Mi siogopi, afu mi nafanyaga tu, mi nafanya yani. Kitu kingine ambacho ninacho mwanangu, mi na neema na rehema nyingi sana za Mwenyezi Mungu. Mkono wa Mungu uko juu yangu. Alafu kitu kingine pia mwanangu ambacho mi nacho afu watu wengi hawana. My ninja, me I got love bro. Mi na upendo mwingi sana brother. Alafu upendo wangu uko real man. Sijuagi kufeki mzee baba. I think kwenye box la vitu ambavyo ninavyo afu watu wengine hawana, nafikiri ni hicho tu mzee.